Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na kama ukiyaishi, maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, maisha ya mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Kila fundisho nitakaloposti kwenye YouTube, kama umesubscribe utapata. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba mabalozi wa Yesu, mabalozi wa Yesu, mabalozi wa Yesu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akaseme na wewe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabalozi wa Yesu, mabalozi wa Yesu. Sasa kabla hatujaendelea, ni vyema tukajua kwamba balozi ni mtu wa namna gani. Tunajua kwamba hilo neno ni neno ambalo unalisikia mara nyingi. Balozi wa Tanzania, Uingereza, balozi wa nchi yoyote ile, kwenye nchi, kwenye wapi na wapi, unasikia mara nyingi sana. Sasa balozi ni mwakilishi rasmi, ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake katika nchi nyingine. Balozi ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake katika nchi nyingine. Narudia tena, balozi ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake katika nchi nyingine. Sasa hii maana unaweza ukaipata ukiangalia kwenye Google, utaona kwenye Wikipedia wameelezea balozi kama ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake katika nchi nyingine. Anatumwa huko na Wizara ya Mambo ya Nje, akitazamwa kama mwakilishi mkuu wa nchi inayomtuma. Sasa tunahitaji kuangalia neno la Mungu linasema nini pia kwa watu ambao wameokoka, kwa watu ambao wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba watu kama hao Mungu anawachukuliaje? Kumbuka kwamba huwa tunazungumzia kwamba ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni serikali kamili, ni serikali kamili. Kumbuka tumeangalia kwamba balozi ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake, wa serikali ya nchi yake. Na pia ufalme wa Mungu ni serikali kamili, ni serikali kamili, na ina watu ambao inawatumia katika kuhakikisha kwamba kazi kwenye ufalme zinasonga mbele. Sasa tusome Wakorintho waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 5:5-20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Narudia tena, Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 5:20. Anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sasa Paulo anawaandikia waraka huu wa Korinto. Anasema basi tu wajumbe. Hilo neno wajumbe, tafsiri nyingine tu mabalozi. Tu mabalozi. Kiingereza kinatumia ambassador. Ambassador. Kwa kusema kwamba basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Anasii kwa vinywa vyetu. Tumeangalia maana ya balozi kwamba balozi ni mwakilishi rasmi wa serikali ya nchi yake katika nchi nyingine. Katika nchi nyingine. Na neno la Mungu linasema kwamba basi tu mabalozi kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasii kwa vinywa vyetu. Na pia tumeangalia, tulipokuwa tunaangalia tafsiri ya balozi, anasema kwamba huyo mtu anatumwa na Wizara ya Mambo ya Nje, na Wizara ya Mambo ya Nje akitazama kama mwakilishi mkuu wa nchi inayomtuma. Sasa tunajifunza nini kutoka kwenye waraka wa Paulo kwa Korinto 5:20, anaposema kwamba basi tuma balozi, basi tuma jumbe kwa ajili ya Kristo? Anachotaka kumaanisha kwamba sisi tunamwakilisha Kristo hapa duniani. Sisi tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Hapa duniani. Hapa duniani. Anachotaka kumaanisha kwamba sisi ni wawakilishi wakuu wa Mungu hapa duniani.
Hapa duniani. Hapa duniani. Kumbuka Wafilipi 3:20 anasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hapa duniani sisi sio petu. Tupo hapa kama mabalozi wa Yesu. Tupo hapa kama wawakilishi wa Kristo. Tupo hapa kama wawakilishi wa serikali ya mbinguni. Tuko hapa kama wawakilishi wa ufalme wa Mungu aliye hai. Watu wakitaka kujua siri zote za serikali yetu watasikia kutoka kwetu. Watasikia kutoka kwetu. Je, wewe umeokoka? Wewe umeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unachotakiwa kujua kwamba upo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Kristo. Upo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Kama ambavyo nchi huwa zinatuma watu nchi za nje huko kwa ajili ya kuziwakilisha, kwa ajili ya kuwawakilisha, vivyo hivyo ufalme wa Mungu, serikali ya mbinguni imekutuma wewe hapa duniani, imekuweka wewe hapa duniani ili uiwakilishe serikali ya mbinguni, ili uwakilishe ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Sasa wewe tuliyokutuma, unaweza ukaamua kuidhalilisha serikali yako au kuiheshimisha serikali yako. Narudia tena, kama wewe umeokoka, ujue kwamba wewe ni balozi wa Yesu, ujue kwamba wewe ni balozi wa Kristo, ujue kwamba wewe ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni. Unamwakilisha Mungu hapa duniani. Unamwakilisha Mungu hapa duniani. Je, unamwakilisheje hapa duniani? Unamwakilisheje hapa duniani? Watu wanapoona maisha yako, je, wanamtukuza Mungu? Watu wanapoona mwenendo wako, je, wanamtukuza Mungu? Maana kuna watu ambao wamekuwa wawakilishi wabovu, wamekuwa wawakilishi wasiofaa, wanaidhalilisha serikali yake, wanamdhalilisha Mungu. Kama balozi ametumwa kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yake, kama asiposimama kwenye nafasi yake, kama asipoiwakilisha serikali yake vizuri, watu wa kule nje jinsi anavyoiwakilisha ndivyo watakavyojua kwamba sisi ndivyo tulivyo. Sisi ndivyo tulivyo. Je, wewe umeokoka? Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Utambue kwamba unamwakilisha Mungu hapa duniani. Unamwakilisha Kristo hapa duniani. Kama tuliposoma kwenye Wakorintho wa pili 5:20 kwanza, basi tu mabalozi wa Yesu, tu mabalozi kwa ajili ya Kristo, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Maanake tunapoongea tunaongea kile ambacho Mungu anataka tuongee. Tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Mwenendo wako ukoje mbele hapa duniani? Maisha yako yakoje hapa duniani? Kwa sababu kuna watu wengine wamefanyika kuwa sababu ya watu kuichukia serikali yetu, kuchukia, kuona kwamba ufalme wa Mungu hauna hata maana, na hawajaona sababu ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka, kama wewe umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unawakilisha serikali ya mbinguni, unamwakilisha Mungu hapa duniani, unamwakilisha Kristo hapa duniani, unamwakilisha Kristo hapa duniani. Kumbuka Wafilipi 3:20 nasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hata balozi ambaye huwa anatumwa na nchi hawezi kusema kwamba yeye ni mwenyeji wa kule alikotumwa. Bado hata akiwa kule atasema kwamba mimi ni mwenyeji. Kama ni ametumwa na Wizara ya Mambo ya Nje Tanzania, ametumwa Uingereza, bado wenyeji wake tutabaki kwamba ni Tanzania. Kwa utamaduni atakaoishi kule ni sawasawa na utamaduni wa huku Tanzania. Kwa watu kule alikotumwa, jinsi ambavyo maisha yake, mwenendo wake, ndivyo watakavyojua kwamba sisi huku ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo. Neno linasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Unamwakilishaje huyo Mungu? Unamwakilishaje huyo Kristo unapokuwepo hapa duniani? Je, unamdhalilisha au unamheshimisha? Kwa sababu unapoishi sawasawa na watu wa dunia hii wanapoishi, manake unajidhalilisha, unamdhalilisha Kristo, unamdhalilisha Mungu aliyokutuma hapa duniani umwakilishi. Asa basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, basi tu mabalozi kwa ajili ya Kristo.
Je, maisha yako yanaitukuza, yanaheshimisha serikali, yanamheshimisha Mungu ama yanamtukanisha Mungu? Sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Tupo hapa duniani kama mabalozi. Tupo hapa duniani kama wawakilishi wa serikali ya mbinguni. Kwa hutakiwi kujidharau. Ujue kwamba popote unapotembea, popote unapokwenda, ujue kwamba wewe ni mwakilishi wa serikali ya mbinguni. Wewe ni mwakilishi wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwakilishi wa Kristo. Mungu anakutegemea. Mungu anakutegemea. Kama ambavyo Wizara ya Mambo ya Nje inatuma balozi nchi nyingine, wakitarajia kwamba ataitangaza vizuri nchi yake. Je, wewe unamtangaza vizuri Kristo? Je, wewe unamtangaza vizuri huyu Mungu aliye hai? Ama jina la Bwana linatukanwa usiku na mchana kwa ajili yako? Je, mwenendo wako unamtukuza Mungu? Je, mwenendo wako ukoje mbele za watu? Kumbuka kwamba kwa maana ya Wafilipi 3:20 kwamba sisi wenyeji wetu ni mbinguni, maana yake hapa sio kwetu. Maana yake hapa sio kwetu. Unaishije unapokuwepo hapa duniani? Ukijua kwamba upo hapa tu kwa muda, kuna wakati ambapo utabidi urudi kwenye nchi yako, urudi kwenye kwa Mungu aliyekutuma. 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 Wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Wewe ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Wewe ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Watu wanahitaji kumjua Kristo kupitia wewe. Watu wanahitaji kujua utamaduni wa mbinguni kupitia wewe. Watu wanahitaji kujua mfumo wa maisha wa mbinguni kupitia wewe. Watu wanahitaji kujua mwenendo wa watu wa mbinguni kupitia wewe. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Basi tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Kuna watu wameokoka sawa, lakini hawajui kwamba wanamwakilisha Mungu aliye hai. Hawajui kwamba wenyewe ni wawakilishi wa Kristo. Hawajui kwamba ni wawakilishi wa Kristo. Kwa sababu ya kutokujua kwamba ni wawakilishi, au wanajua afu wanapuuzia. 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 Mungu amekuamini. Mwakilishe Mungu vizuri hapa duniani. Mwakilishe Kristo vizuri hapa duniani. Jina la Bwana lisitukane kupitia wewe. Wokovu usitukane kupitia wewe. Uwe sababu ya watu wengine kuongezeka kwenye ufalme wa Mungu. Uwe sababu ya watu wengine kuokoka. Uwe sababu ya watu wengine kutamani huu wokovu, kutamani maisha yao ya wokovu. Ifike wakati watu waulize, hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Ninatamani huyo Mungu uliye naye. Ninamtamani huyo Yesu uliye naye. Hebu niambie naweza kumpateje? Lakini kuna watu ambao wameokoka wanavyokuwepo kanisani tu, lakini wanavyokuwepo huko mitaani, wanapokuwepo peke yao, maisha yao ni machafu, maisha yao hayafai, hayafai. Kumbuka Biblia imesema kwamba sisi tu mabalozi wa Yesu. Sisi ni wawakilishi wa Yesu Kristo. Tunamwakilisha Yesu Kristo hapa duniani. Na mtu yeyote anaye, mimi nikikutuma kwa niwakilishe sehemu, maana yake ninakuamini. Na Mungu amekuamini wewe ya kwamba utamwakilisha vizuri. Na je, unamwakilisha vizuri? Je, unamwakilisha vizuri? Je, unamwakilisha vizuri? Je, unamwakilisha huyu Mungu vizuri? Je, unamwakilisha huyu Kristo vizuri? Unamwakilisha Kristo vizuri? Kumbuka kwamba wewe ni balozi wa Yesu. Wewe ni mwakilishi wa Kristo. Wewe ni mwakilishi wa Mungu aliye hai. Mungu anakutegemea. Mungu anakutegemea. Mwenendo wako lazima uwe tofauti na watu wa dunia hii. Maisha yako lazima uwe tofauti na watu wa dunia hii. Na ndio maana neno la Mungu asema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Kama tukimtuma mtu, kama hii Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ikimtuma mtu Uingereza, akaanza kuishi kama Mwingereza, akaanza akabadilika, akawa kama Mwingereza, akawa Mwingereza, huyo sio mwakilishi mwema. Tukimtuma kule hatakiwi kufuatisha namna ya Uingereza, anatakiwa aonyeshe kwamba huko alikotoka sisi ni watu wa namna gani, serikali iliyotoka ni serikali ya namna gani, utawala uliotoka ni utawala wa namna gani, ni utawala wa namna gani. Wewe ni balozi wa Yesu. Wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Wewe ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Mwenendo wako lazima uwe mzuri mbele ya mataifa. Kuongea kwako lazima kuwe tofauti na watu wengine. Kuishi kwako lazima kuwe tofauti na watu wengine.
Usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia hii, maana wewe sio wa dunia hii. Maana wewe sio wa dunia hii. Wafilipi 3:20 inasema kwa maana wenyeji wetu ni mbinguni. Wewe sio wa dunia hii. Upo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Kristo. Upo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Mungu aliye hai. Upo hapa duniani kwa ajili ya kuiwakilisha serikali ya mbinguni. Watu wanahitaji kujua serikali, utamaduni wa serikali ya mbinguni kupitia wewe. Watu wanahitaji kujua namna ya kuishi, namna ambavyo serikali ya mbinguni, watu wa serikali ya mbinguni wanaishi kupitia wewe. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo. Tu wajumbe wa Kristo kwa ajili ya Kristo. Tu mabalozi kwa ajili ya Kristo. Wewe ni mwakilishi wa Kristo. Wewe ni mwakilishi wa Mungu aliye hai. Umeokoka. Kumbuka kwamba ni mwakilishi wa Mungu. Mungu anakutegemea. Mungu anakutegemea. Usiache jina la Bwana likatukana kupitia wewe. Usiache jina la wokovu katukana kupitia wewe. Usiwe sababu ya watu wengine kutokuokoka. Usiwe sababu ya jina la Bwana kutukana. Mwenendo wako uwe mzuri. Maisha yako yao yamtukuze Mungu. Ishi kama Mungu anavyotaka. Ishi kama serikali iliyokutuma inavyotaka. Ishi kama ufalme wa Mungu uliokutuma unavyotaka. Ishi sawasawa na neno la Mungu. Ishi sawasawa na neno la Mungu. Na ndivyo utakuwa mwakilishi mwema wa Mungu aliye hai. Na ndivyo utakuwa mwakilishi mwema wa Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Utayapata. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe mwakilishi mwema wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisitukane kupitia wewe. Wokovu usitukane kupitia wewe. Uwe sababu ya watu wengine kuokoka katika jina la Yesu. Uwe sababu ya watu wengine kumpenda Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.